Raha sana pale ambapo unakaa mbali na familia alafu kwa kitambo kidogo hujapata kuiona, alafu mwisho wa siku unakwenda kuiona. Lazima kuna vibe fulani kubwa sana na la kipekee sana ambalo lazima litokee pindi ambapo unapokwenda kukutana na familia yako, sababu kwanza ni kipindi kirefu hujaiona, umekuwa busy na kazi zako, kwa hiyo hujapata ule muda wa kufurahia na familia yako, hasa watoto. Na unafahamu watoto bwana ndio furaha ya nyumba, watoto ndio sehemu ambayo inakufanya ama inasababisha hata we baba ujisikie amani, ujisikie furaha, bwana niko na watoto wangu, ucheze nao pale na kadhalika. Kwa hiyo watoto wana raha yake bwana. Sasa DiamondPlatnumz tunafahamu kwamba ana watoto wanne ambao wanafahamika. Sasa mmoja anakaa kule nchini Kenya, amezaa na mwanadada Tanasha, lakini pia Tanzania amezaa na mwanadada Hamisa Mobetto, anakaa hapa Dar es Salaam. Lakini ukija kwa upande wa Afrika Kusini pia kuna watoto wake wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Diamond amekwenda kikazi kule kwa takriban siku tatu kama sio ya nne sasa hivi, na amekuwa kule akifanya kazi zake za kimuziki. Sasa miongoni mwa mambo ambayo amekwenda kuyafanya Diamond Afrika Kusini ni pamoja na kukamilisha albamu yake. Mbali na hilo, kubwa zaidi ni pamoja na kuiona familia yake. Tuliona juzi alikwenda kuicheki familia yake. Sasa leo kuna tembea picha nyingi sana ambazo zinasambaa mtandaoni zikimuonyesha DiamondPlatnumz akiwa na familia yake, akiwa na watoto wana enjoy, akiwa na watoto wanafurahia. Inaonyesha kabisa ni namna gani alikuwa amewamisha watoto wake. Ukipita kwenye kurasa za watoto wake ambazo ni za Instagram, Tiffah pamoja na Nillan tunafahamu wana mitandao yao ya kijamii ambayo inasimamiwa na mama yao mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. So wameposti picha ambayo inawaonyesha wakiwa na baba yao wanafurahia pale, wanacheza na nini na nini. Sasa kingine ambacho kimefurahisha zaidi ni kwamba mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady pia naye ameonekana pale akichukua picha na DiamondPlatnumz wakifurahia pamoja. Hii inaonyesha kwamba hawa watu kuna kinachoendelea ndani. Yaani sio bure tu, tunafahamu tena maisha na nini. So kukutana kwao, furaha iko pale pale. Unajua kuna mtu mwingine kwa sababu pengine labda walikuwa na tofauti za kimahusiano kwamba huyu yuko hivi na huyu yuko hivi, basi hata kuongea wasiongee, hata wasipige story. Tuliona juzi alimwandalia chakula kizuri sana Diamond na timu yake ambayo ilikwenda pale, walifurahia, alionekana kuchukua video akawa amefurahi sana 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 na moment ambazo zilikuwa zinatokea pale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hawa wawili bado kuna chembe chembe za upendo ambazo zinatembea ama zipo zinawazunguka. Tunaona mara nyingi sana pindi wanapokutana huwa kuna moment fulani hivi ya kiutofauti inayokuwa inaendelea kati yao. Sasa kama hivyo unavyotazama picha hapo, familia inaenda safi kabisa, mambo yanaenda vizuri, wana enjoy na kufurahia. So raha bwana. Hii ni Msasa Online, endelea kukaa na sisi, tunaendelea kukupa update tofauti tofauti na mambo mengine mengi ambayo unastahili kuyapata ndani na nje ya mipaka ya dunia nzima yote. Sisi tuko nawe, tunaku updates.